Nikamwambia sawa, nikamshirikisha mama hapa. Nikaambia niandike jina lake, nikaandika jina lake kama madhabahuni. Amerudi juzi na siku 4. Akaniambia shemeji, nimepewa gari, nikatoa ufunguo.
Wow. Piga makofi kwa Bwana.
Akaniambia uliniambia kuna sadaka ya bodi, sitatoa bodi, nitatoa tiles.
Wow. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya.
Na hii Alhamisi atatoa tiles, nitaikuta kuikabidhi mahali hapa.
Amina. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Amen. Mungu akubariki. Amen. Karibu. Utashuhudia basi mwanangu wiki ijayo. Si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Muda.
Naitwa Emmanuel, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kunipa nafasi ya kufika mahali hapa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuniponya na nilishashuhudia hapa, lakini ameniponya na akanifanyia muujiza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna eneo letu nyumbani, nafikiri na mama alishakuwahi kufika pale na akalitakasa na akauchukua na udongo wa pale. Ni miaka 14 nafikiri toka mama amefariki, hatujawahi kubadilisha kitu chochote. Lakini namshukuru Mungu, nikawa sijakata tamaa, nikasema nitakabadilisha tu hapa. Namshukuru Mungu, nafikiri ni mwezi sasa nimeweza kubadilisha pale. Niliweka nadhiri kwamba huu mwezi usiishe mwezi wa tatu kabla sijafanya kitu pale. Lakini kwenye huo mwezi wa tatu nikawa bado niko kwenye matibabu, japo nilishamshukuru Mungu. Madaktari wakaniandikia dawa ambazo kwa mwezi ni 340,000 kwa mwezi mmoja, na wakaniandikia nitumie siku 280. Nikapiga mahesabu ya hiyo hela, nikaona kweli inaenda kwenye milioni 3. Namshukuru Mungu, nilipata hiyo hela, nikamwambia Mungu, siendi kununua dawa, nitakabadilisha hapa, hata kama nikufa wacha nife, lakini nipakiwa pamebadilika. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, siku nilipopata hiyo hela nilienda kununua material, yalikuja kwa wakati mmoja wote. Vita ikainuka kwa majirani, hususan ambaye ninapakana naye, hana gari, hana baiskeli, lakini alipiga simu ofisini kwamba nimefunga barabara, na ni kitu ambacho kinamiminwa na kuwekwa ndani. Alipiga sana vita na mimi pale, watu ofisini wakaja, nikamwambia vitu sijaviweka vinalala hapa, vinaingia ndani. Asubuhi naamka nakuta barua ya kunisimamisha kuendelea na ujenzi, wakaniambia mpaka niende manispaa kuchukua kibali. Na mimi nikamwambia shemeji yangu, nani kaleta hii barua? Akaniambia balozi. Nikamwambia kama ni balozi, mafundi waendelee kujenga. Ninamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu, nilikuomba niweze kubadilisha hapa. Sasa hivi vita ni vya nini? Wanajenga na hasitafanywa kitu chochote. Ninamshukuru Mungu, nikamwambia mafundi endeleeni na kazi, mimi nikaenda kazini. Ninamshukuru Mungu, alikuja mpaka mtendaji pale, nikaitwa, nikamwambia mtendaji, nyinyi ndio mnatakiwa msapoti vijana wanapofanya shughuli kama hii. Kwa nini mnaniletea barua ya kunisimamisha? Ungali mnaona kuna nyumba nyingine iko hapa, sio kwamba ni ujenzi mpya naanza. Akaniambia wewe ndio unajenga. Nikamwambia mimi ndio najenga. Yuko wapi mzazi wao? Nikamwambia mimi ndio mzazi na mimi ndio mmiliki wa hapa na mimi ndio najenga. Akaniambia endelea na kazi, mtu yoyote akikufuata, akaniambia mtu yoyote akikufuata wewe piga simu kwangu. Sikutoa hata kiasi kidogo, lakini na yule jirani akaacha kusema na mimi, watoto wake waliokuwa marafiki zangu nao wakaacha kusema na mimi. Lakini niliwashangaza kwa sababu kwa wiki 2 nilinyanyua selfu yenye bedroom 3 kubwa kabisa kwenye ile mtaa. Nilitumia wiki 2, ni wiki 2 nilitumia, lakini niliushangaza ule mtaa. Ninamshukuru Mungu sana, na kwa kupitia ushuhuda huu ninaamini mwezi wa 10 tutakwenda kuzindua ile nyumba pale. Mungu awabariki sana. Ukiona sifiki hapa, mimi ni muumini wa hapa. Hata kule kazini kule tunawaifia bure. Nilikuwa sijajuaga kwamba tuko kwenye YouTube. Bosi akanipigia simu, mtumishi Bwana, akaniambia unatuangalia? Nikamwambia wapi? Akaniambia Kwenye YouTube. Basi kuanzia siku hiyo ameniambia kule kazini tuna wifi ya bure, tuna connect kwenye TV, tunaangalia wafanyakazi wote. Na hata leo ameniambia mnarusha live, nikamwambia nyie angalieni ambavyo vipo vingine vinakuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na wao watafika hapa. Kwa hiyo ukiona sifiki hapa, lakini Mungu wa mahali hapa ananisaidia huko nilipo. Ninamshukuru Mungu sana la mtumishi wa Mungu Asnati huwa ananitia moyo. Kuna mahali nakata tamaa, namwambia mtumishi, hapa mimi siwezi tena, siwezi kufanya hata hichi tena. Hata na leo kuna namna tuliongea asubuhi, nikamwambia sitaweza kufika. Akaniambia wewe amka, jiandae, usigeni chochote kisikwamishe kwenda kupokea muujiza wako. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu sana kupitia Asnati, amekuwa ni mtu aliyenitia moyo sana. Na mama, Mungu akubariki sana sana.
Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Bwana Yesu.
Mungu akutunze, Mungu akuinue, usiogope, simama na Mungu, utamwona Mungu. Endelea kumtumikia, usikate tamaa. Unapoanguka utainuka tena. Hii ni safari ya wokovu. Na shetani anajua kwamba kuna kitu umekibeba, lakini hata kichukua katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa mtumishi wake. Amen. Haleluya. Na mtoto wako anasema, yaani mama, huu ushuhuda ubaki. Haya, karibu mwanangu.
Haleluya. Haleluya tena. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo Mungu ametenda kwenye madhabahu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu cha kwanza nimepata mchumba, na
Mchumba yuko hapa, tumsimamishe au tumwache? Tumwache kwanza.
pia ninamshukuru Mungu kwa sababu baada ya kupata mchumba na nikapata kibali nikaenda kwenye familia, na baada ya kwenda kwenye familia walipokea kwa heshima sana, na kilichonishangaza ile bibi akaniambia ninahitaji leo